Salama tu.
Salama. Mimi naitwa Sangu Joseph, natokea East Africa Radio. Sawa. Mheshimiwa Meya, kuna taarifa ambazo zina nyinyi madiwani mmesaini hoja kutokuwa na imani na meya wa jiji la Dar Mheshimiwa Isaya Mwita. Hizi taarifa kwanza ni za kweli na kwa nini mmeamua kufanya hivyo?
Sasa unanishutumu, unaniuliza au vipi? Watu umeuliza hizi taarifa ni za kweli na kwa nini mmeamua kufanya hivi?
Ninakuuliza.
Watu wakiamua kufanya si hawana imani naye? Wewe ulitakiwa uulize sababu za kutokuwa na imani naye.
Sawa, lakini ni kweli kwamba mmesaini hiyo hoja?
Tumesaini.
Kipi ambacho kimefanya nyinyi kutokuwa na imani na yeye?
Wewe ukisoma kanuni ile ya madiwani inaeleza mtu anapotumia madaraka yake vibaya, na mkishajiridhisha kwamba ametumia madaraka yake vibaya, mna hoja za msingi, mna saini. Sasa madiwani wangapi? Ni 2/3 ya madiwani wa jiji la Dar es Salaam ndio tulioandika hiyo kwa mujibu wa kanuni. Tuko 2/3 tumeandika hatuna imani naye. Na ukisoma ile kanuni, anapaswa ndani ya siku 5 ajibu hizo tuhuma ambazo tumemtuhumu nazo. Akishajibu hizo tuhuma tulizomtuhumu nazo, mkuu wa mkoa anaunda tume ya kuzichunguza. Zikishachunguzwa matokeo yake mtayapata kama tunachokisema ni cha ukweli au cha uongo. Basi sisi tumemtuhumu.
Kwa hiyo hizo tuhuma labda kwa nyinyi barua mmeandika lini na mwisho hiyo siku ya 5 inatimia lini?
Huwa sisi tumeandika toka tarehe 5 mwezi wa 8. Kwa tafsiri yangu mimi, kama barua ilimfikia siku hiyo hiyo mkurugenzi, kwa sababu kanuni inatutaka tumwandikie mkurugenzi na sisi tumemwandikia mkurugenzi. Kama ilimfikia mkurugenzi siku hiyo hiyo, kwa tafsiri yangu mimi siku 5 zimeshaisha. Na kama yeye ilivyomfikia alichelewesha kumpelekea, basi siku zinahesabiwa tokea siku zile ambayo ameipokea barua.
Hofu ya watu wengi ni kwamba labda hii hatua mnaoifanya mnaweza mkasababisha Meya Isaya Mwita kupoteza nafasi yake ya umeya.
Kanuni ndio inayosema sisi tumesema hatuna imani naye kutokana na tuhuma ambazo tumeziandika katika barua yetu. Sasa yeye anapaswa ajibu tuhuma, na akishajibu tuhuma itaundwa tume. Tume ikishaundwa, ikiona tuhuma zetu ni za kweli, hatua za kisheria zitachukuliwa. Ukisikia mtu hana imani na mtu, maana yake sasa zile tuhuma zikithibitika, maana yake anaondolewa kwenye nafasi yake. Ndio tafsiri yake.